Huko Burundi kuna mwanaume aliyejigeuza kuwa mwanamke na amekuwa akiishi kama mwanamke kwa zaidi ya miaka 25 iliyopita, na inaonekana hawezi kubadili uamuzi wake. Anavaa kama wanawake na kufanya vitu vingi vinavyofanana na wanawake, na hata mwendo wake ni kama mwanamke, na cha kushangaza zaidi, anaongea kama mwanamke.
Gusa sinavuga ngo narabivukanye, ni ibintu nyene byagiye biraza buke buke.
Mtu huyu ni nani? Mbona ana tabia zinazofanana na mwanamke? Ni kipi kilimpata mwanaume huyu hadi akaishia kuamua kuwa mwanamke, na wakati alizaliwa mwanaume kamili? Na ni lini watu wamegundua kuwa huyu si mwanamke? Kwenye wilaya fulani nchini Burundi tumekutana na mwanaume anayeitwa Baby.
Jewe nzi Baby kuko nije nasanze bahamagara.
Nitwa Minani Samuel.
Mimi ninaitwa Minani Samuel, pia ninajulikana kama Baby. Nina umri wa miaka 45 na ninaishi kama mwanamke.
Ko mbona mwese musa none?
Aba bana usanga basa.
Huyu ni Denise, mke wake.
Nitwa Irambona Denise.
Mimi ninaitwa Irambo Denise, ni mke wa Baby na pia ni mama wa watoto wanne. Ukiangalia kwa umakini wanandoa hawa, ni vigumu kuwatofautisha na kujua nani hasa ni mwanamke. Huu sio usagaji kama unavyoweza kufikiria, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba mmoja ni mwanamke na mwingine ni mwanaume. Kabla ya miaka 25 iliyopita hakuwa na tabia za mwanamke. Kwa miaka hiyo alikuwa na muonekano wa kiume kama kawaida, jambo ambalo ni tofauti kabisa na sasa. Anaishi na familia yake akiwa na mke na watoto wake wanne. Lakini kwa nini Samuel anayejulikana kwa jina la Papa Bella alijifanya mwanamke na kujiita Baby wakati jina hilo mara nyingi huwa wanaitwa wasichana? Hivi ndivyo mambo yalivyoanza. Kwa miaka kadhaa iliyopita, nchi hii ilikabiliwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyochukua maisha ya watu wengi na kuharibu miundombinu mingi na watu kuanza kukimbia ovyo. Wakati huo wa vita, Samuel alikuwa akisikiliza akili yake nini ilikuwa ikitaka.
Ico gihe cane cane barondera abantu b'abagabo. Ndumva ijwi rimbwira ko
Wakati huo wanaume walikuwa wakiwindwa, na nilisikia sauti kutoka moyoni kwangu ikiniambia nijifanye kama mwanamke. Nikasema sawa, hivyo nikavaa na kujibadilisha kuwa mwanamke. Muda ukafika na wale wahalifu wakagonga mlangoni kwangu. Ilikuwa ni wakati wangu wa kuuawa. Walipofungua mlango wakaniuliza mume yuko wapi? Na nikawajibu kuwa tunaishi wanawake tu nyumba nzima. Walitafuta kila kona ya nyumba wakakosa mwanaume ndani. Na hivyo ndivyo nilivyonusurika. Huo ulikuwa ni mwanzo wa safari ya Baby ya kuwa mwanamke. Harakati hizo ameendelea nazo mpaka leo. Kutokana na anavyofanya inapelekea kuonekana mtu wa ajabu sana, lakini bado anaishi na mke wake. Na mke anasema licha ya kuigiza kama mwanamke, anamtimizia mahitaji yake zaidi, hasa wakati wa kufanya tendo la ndoa analifurahia tendo zaidi ya siku za nyuma.
Nk'uko umugore n'umugabo baba basanzwe babanye, byose byabandanije bigenda nk'uko byari bisanzwe.
Yego.
Mwandishi wetu wa habari alipomuuliza juu ya madai hiyo kuhusu wanaume wake, anasema ndiyo, anafanya mambo yote akiwa kama mwanaume. Ndio maana kwa sasa tuna familia kubwa yenye watoto wanne. Pia tulimuuliza, je, nyumbani kwao walikubali posa ya mwanaume huyo wakati anafanana na mwanamke? Akasema kuwa walipendana na kuanza kuishi pamoja akiwa bado ana muonekano wa kiume, na alifanya hivyo kutokana na ugomvi uliopelekea hayo yote. Wanandoa hawa wanaishi kwa maelewano bila tatizo lolote. Vile vile tunaweza kuona ni jinsi gani walivyokuwa na furaha na kuheshimiana pia. Kutokana na kupendana kwao, wanasema wataendelea kujenga familia bora na yenye upendo pia. Tangu siku Samuel aliponusurika na kuepukana na kifo, vita vile pamoja na migogoro yote viliisha. Mwanaume huyo aliendelea kuishi na kujifanya kama mwanamke. Ukimtazama kwa makini, mwanaume huyo anafanana na mwanamke kabisa na hakuna tofauti yoyote kati yake na mwanamke. Ilitufanya tumuulize, inakuwaje kwenye swala la mavazi, kila mtu ana nguo zake au anashare? Mke wake akajibu kuwa wote tunavaa na kushare baadhi ya mavazi, hakuna mwenye nguo zake peke yake, tunavaa kitenge au hata sketi, kila mtu anachukua nguo anayoitaka, na tumechagua hivi kwa sababu pia inatusaidia kutokununua nguo mara kwa mara.
Hoho basi uriyumvamwo ko uri umupapa?
Mu buryo bwo mubiri ndi umupapa, ariko mu buryo bw'impwemu nawe urasanga ndi umumama.
Bebe anasema yeye ni mwanaume lakini anafurahi kuwa na muonekano wa kike.
Tulimuuliza mke wake kama anajisikia raha anapotembea na mume wake mtaani, na mwanamke alijibu,
Je nta ngorane.
sote tunatembea pamoja na niko sawa kabisa kutembea naye sehemu yoyote ile, iwe kuhudhuria ibada kanisani au hata kwenda kwenye sherehe pamoja na watoto wetu. Mwanaume huyu amekaa zaidi ya miaka 25 akiwa na tabia za wanawake. Alibadilika kabisa na kuwa mwanamke ambaye hata akikutana na watu wengine huwa wanadhani ni mwanamke. Na anasema hana nia ya kugeuza au kubadili uamuzi wake. Sio aibu kwenda hadharani na kuonekana kama mwanamke. Mara nyingi yeye ndiye anaenda sokoni kwa ajili ya kufanya manunuzi. Tukiwauliza jamii na wachukuliaje, wanasema kuwa wanapokea maneno mabaya sana, lakini kwa kuwa wameridhiana basi wanaenda sawa. Japokuwa watu wengine hawaoni kuwa ni wazo zuri, ila wengine wanaheshimu maamuzi ya mwanaume huyo.
Je ndamwitwa chéri wanje.
Tulimuuliza Denise akiwa kama mke anamuita vipi mpenzi wake? Je, anamuita baby au majina yake halisi? Anasema anamuita sweetheart.
Je nkaje kubera naje mva hiyo mu Kinindo nasanze yambara uko nyene, ariko je ndahise natanga ndavuga ati umupapa arambara nk'umumama. Ariko baca barambwira ati uwabimaranye igihe kirekire kandi nizo guzi yo mugana yamaze kumubona, nsanga biramubereye, nsanga bimeze neza, kuko je kuva ndahaba sindigera mbona yambaye ipataro vraiment, kandi bimeze neza.
Wanafamilia na majirani wanaoishi katika eneo hili wote wanaifahamu hali ya mwanaume huyu, lakini wote wanahitimisha kwa kusema kuwa mwanaume huyo ni mkarimu sana na mnyenyekevu, anaishi kwa amani na kila mtu, hana tatizo na mtu yeyote. Anaitwa ni Zeiman Genevieve, ni jirani yake na sasa anaishi hapa nyumbani.
Oya, kubera bamaze kumenyera ko ariyo guzi iwe, habwo bamubonye bavuga ati baby wapendeje vraiment.
Alipofika kupangisha nyumba hiyo, alishtuka baada ya kujua bebi ni mwanaume. Akiwa kama mtu anayetoka kijijini, ilimchukua muda mrefu sana kuelewa ni kwa nini mwanaume huyo aliamua kuishi na kujiendesha kama mwanamke. Lakini kadiri muda ulivyozidi kusonga, ndivyo alivyokuwa akimwelewa zaidi mwanaume huyo. Yeye anaishi hapa pamoja nao. Kutokana na muonekano wake, tumemuuliza Samuel kama alishawahi kutongozwa. Alijibu na kusema kuwa alikuwa akitongozwa sana miaka kadhaa iliyopita. Wanaume wenzie walikuwa wakimwambia kuwa wanampenda na kumtaka awe mke, lakini yeye alikuwa akiwajibu hapana. Lakini siku hizi kutongozwa kumepungua kwa sababu anaamini kuwa watu wengi kwa sasa wameshaufahamu ukweli na hawamsumbui tena. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.